Mwanangu?
Habari ndugu mtazamaji, hii ni Mbawizo Maarifa TV. Kama kawaida tunaendelea kushare maarifa ya kilimo na mifugo. Na leo nataka nikuonyeshe jinsi unavyoweza kupanda bustani na kuchanganya mazao mbalimbali kama unavyoona hapo. Hapo chini kuna karoti na aina ya karoti na jina na kila kitu na siku za kupanda, na unaweza ukaona jinsi zilivyostawi, na utamwona mtaalamu kule mbele ambaye anahusika na garden hii kama kawaida, akiwa amevalia nadhifu na kama ilivyo bustani yake vile vile pia. Hapo unaweza ukaona vitunguu jinsi vilivyostawi kiukatili, vimestawi mpaka vema, yani mpaka wanatamani kuingia kwenye kilimo, na kilimo ni ukombozi. Ndiyo, kama unavyoona hapo mbele, na kule mbele kama unavyoona kuna greenhouse au shamba nyumba. Wanaita shamba nini ndugu mtaalamu?
Shamba nyumba, shamba.
Shamba nyumba. Ndiyo. Shamba kitalu. Mtaalamu mwingine anaturekebisha kule kwamba shamba kitalu. Na hapo kama unavyoona kuna cabbage. Hii ni cabbage nyekundu. Inahitajika sana kwa masoko ya nje. Kwa wale wataalamu wa kuuza nje unaweza ukaona hapo. Unaweza ukaona hapo mtaalamu anaendelea kutuonyesha hapo. Ndugu mtaalamu Michael Mwakiabala ndio anaendelea kutuonyesha. Na hii ndugu umeipanda lini?
Hii ina miezi kama mitatu kasoro.
Umeona miezi mitatu tayari inaelekea kumkomboa. Inaelekea kumkomboa kama unavyoona huko.
Pia tuelekee kwenye masuala ya tomato pale.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwenye masuala ya tomato.
Ndio. Na hiyo nyanya umeipanda lini ndugu mtaalamu?
Hii nyanya na yenyewe ina miezi kama mitatu.
Ina miezi mitatu, ishazaa.
Miezi kama mitatu ishaanza kuzaa.
Ishazaa sana tu hadi inatamanisha.
Unaona?
Na naona hapo kama unatumia drip irrigation katika kumwagilia.
Drip irrigation ndio inamkomboa sana mkulima.
Bana, kweli kweli.
Kitu cha msingi sana.
Kweli kweli.
Watu wanashauriwa wafanye hii drip irrigation kwa sababu ili kwenda na masoko.
Kweli. Kwenda na masoko, lakini pia inasaidia matumizi mabaya ya maji.
Kwenda na masoko, matumizi mabaya ya maji, pia inasaidia kupunguza gharama za usumbufu wa mimea.
Kweli.
Wakati wa mvua kunakuwa mimea inakuwa na magonjwa mengi sana.
Magonjwa mengi.
Kwa hiyo ukifanya hii inasaidia. Hii kwa sababu tunaifanya kiangazi.
Kiangazi
Kiangazi kunakuwa hakuna magonjwa mengi kwa sababu kuna mvua chache sana.
cha shua kweli.
Kwa hiyo
Da, ndugu mtazamaji, kama unavyoona mboga zinapendeza, zinapendeza, zinashawishi kufanya kilimo kiukweli. Kilimo ni mkombozi kama unavyoona. Sasa ngoja nikuchukue nikakuonyeshe kidogo ndani ya kitalu nyumba, wanaita kitalu nyumba Greenhouse.
kitalu nyumba, kitalu nyumba.
Hebu ngoja nikuchungulishe tu kidogo uweze kuona jinsi ambavyo ndani ya kitalu nyumba huwa zinazaa. Umekiona? Umekiona nyanya zinavyozaa kiukatili humo ndani.
Hiyo inaitwa Shanti Improved.
Shanti ndio. Na hii umeipanda lini?
Tarehe ya kupanda ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Iko safi sana.
Komaa inakomaa siku 85.
Siku 85 ambao ni kama miezi
Miezi kama
miwili na siku hivi mitatu kasoro.
mitatu kasoro.
Safi sana ndugu. Na faida za kutumia greenhouse unaweza ukatuelezea ndugu mtaalamu?
Hii greenhouse ni kwamba ukitumia greenhouse unavuna kwa muda mrefu sana.
Ndio. Kwa muda mrefu sana.
Mavuno yake ni ya muda mrefu. Pia unakuwa umeepukana na baadhi ya magonjwa ambayo ni hatarishi.
Ndio, kwa mimea.
Kwa sababu hii unaitumia kipindi cha kiangazi. Kipindi cha kiangazi ni kipindi ambacho kunakuwa hamna mvua.
Ndio, ndio. Kweli.
Kwa hiyo ni tofauti na kipindi cha mvua nyingi, nyanya huwa zinapata magonjwa mengi sana.
Ndio.
Kwa mfano kuna ule ugonjwa unaitwa kantangaza.
Kweli.
Ule ni ugonjwa mbaya sana kwa kilimo cha nyanya.
Kantangaze.
Kwa hiyo ukifanya greenhouse kidogo unaepuka magonjwa mengi na
Oh. Magonjwa.
lile tatizo la ukungu unaepuka, swala la kupiga piga madawa kwa ajili ya kupoteza ukungu unakuwa umeepuka, unakuwa umeepusha gharama.
Ukungu, ndio. Ndio. Kweli.
Alafu hii greenhouse unavuna kwa msimu mrefu sana, inakuwa endelevu, unaweza ukavuna mpaka mwaka mzima ukawa unaendelea kuvuna tu.
Ndio. Bana. Kwa ni ukombozi kwa mkulima.
Ni ukombozi tu. Unaweza kukuta tenga, kwa mfano saizi tenga moja la nyanya ni shilingi Hapo mwezi mmoja uliopita ilikuwa tenga dogo lile ilifika mpaka 30,000 na kitu.
Eh bana.
Kwa hiyo sasa unakuta labda wewe kwa siku umechuma labda tenga 30.
Kweli.
Tenga 30. Baada ya wiki labda mbili tena unachuma tenga 30. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hapo mkulima anavyokomboka na kilimo cha nyanya.
Kweli. Kweli kabisa.
Japokuwa wakati mwingine na nyakati nyingine huwa nyanya huwa zina let down sana wakulima.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio maana tunashauri sana vilimo kama hivi vifanyike kiangazi kwa njia kama hizi za irrigation.
Kiangazi.
Hapo ndio utaona faida ya kilimo.
Kweli kweli.
Ni changamoto sana kufanya kilimo wakati wa mvua.
Kweli. Shukrani. Kweli kweli ndugu. Da, shukrani sana ndugu mtaalamu Michael Mwakyabala kwa kutufumbua macho na kutuelekeza.
Ndio.
Na wewe kama ni mkulima usisite kujikomboa kwa kufanya kilimo hiki cha green house. Kama utashindwa kutumia green house kama hizi za bei, unaweza ukatumia loko.
Unaweza ukatengeneza. Kuna roko ambazo zinatengenezwa kwa kutumia fito za miti ya milingoti.
Asante sana. Ndiyo. Shukrani sana. Asante sana kwa kuangalia video hii
Labda tutaelekea kwenye shamba la, ningependa tuelekee kwenye shamba la nani?
la
Tuelekee kwenye shamba la alizeti. Tuangalie kidogo alizeti ni namna gani ambavyo zinaoteshwa, namna ya upandaji, namna ya utunzaji na namna ya upaliliaji.
alizeti. Kweli. Ndiyo. Sawa. Shukrani sana ndugu mtazamaji, na tunaelekea kwenye shamba la alizeti na unaweza ukaiona video inayofuata ambayo tutazungumzia shamba la alizeti. Asante kwa kuangalia na usisite kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuingia Mbawizo Maarifa. Asante.